Lakini nataka mtupe muda kidogo kabisa ili tupate kuzungumza juu ya watoto wa orphans. Naomba wapite hapa mbele kwanza, wapite hapa mbele. Nadhani kama kawaida mnanijua, mimi naitwa Pastor Charles Nganira. Mimi nafanya na watoto wa orphans, tuko pamoja nao kabisa. Karibu mbele. Naomba madam akuje naye na hao watoto konao. Okay. Asante sana. Hawa ni wachache kwa watoto wa yatima ambao wiko pale home, Don Home, kwa home pale kwenye wanakaa. Mama ule anaitwa Mama Rose, yeye ndiye ambaye anahudumia hawa watoto, atajieleza zaidi. Mbele ya yote, naomba tusome katika kitabu cha Yakobo. Tusome katika kitabu cha Yakobo 1:12, kuanzia kwa 12.
Yakobo, waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12.
Yes.
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao.
Okay, teremuka chini 27.
Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Asante. Soma pale watu wote wasikie hapo 27. Hapo tu hiyo yenyewe 27. Na msikilize sana, ni hapo tu tutaongea kidogo tu ambao tutasoma.
Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Asante. Pigia Mungu makofi. Kama vile umesikia, dini ya kweli ni dini ambao mtu huenenda kutazama wajane na yatima. Bwana Yesu asifiwe. Nashika wakati huyu ili nipate kushukuru Bishop, hata kama haiko, lakini namshukuru kwa kweli kwa juu amekubali kupokea ujumbe ambao nimempa kwa kumwambia kama kuna watoto yatima ambao nimetembelea, nimeona hao watoto ni wa kusaidiwa. Akakubali na moyo mzuri na akanishika mkono, hata yeye pia akasaidia hawa watoto. Kama mnaona hawa watoto, Bishop tuko karibu miaka 2 naye tunashikana na anaendelea kuwasaidia kile chochote anachopata, na anasaidia hao watoto. Kwa hiyo, kwa moyo mzuri ambao mimi nimepata kwa Bishop, na mshukuru Mungu ambariki. Reverend pamoja na baba, kwa kweli nawashukuru kwa roho nzuri ya kukumbuka na kujua kama kuna yatima ambao mnaweza mkasaidia. Mungu asiyeziakiwa atawabariki. Alafu kwa kwenda haraka tu naomba tuongee kwa hii neno kidogo tu ili tupatie hata na mama ataongea Dogo. Mimi nitachukua karibu 5 minutes, hiyo inatosha. Acha niwakumbushe hivi. Mnaweza waza mimi mnanijua mimi ni wa hii kanisa na mnafahamu vizuri mimi ni Mkongo, eti mimi nimejua hawa watu namna gani. Hawa watu yuko hapa mbele ni wa Kenya na ni orphans, ni yatima. Mimi nilikuwa nakaa kwangu. Wakati nilikuwa nishakuwa hapa na nilikuwa kwa hii kanisa, nikasikia watu tu wananiita kutoka ng'ambo. Wanakaa wanaishi Australia, wakaniita wakaniambia, sisi tuko kwa maombi, sisi Mungu ametuonyesha kwa orphans iko huko Donholm, enende utafute hiyo orphans. Mimi nikashtuka, mimi sijue hiyo homo nini nini. Hapana, wewe enda utafute. Hata wakanielekeza, mimi nikaenda. Kama unaona mimi nasimama na hawa, ni juu ya Mungu amesema hivyo. Mimi nikaenda mpaka kutafutisha hiyo orphans, nikapata mama. Mama ndiyo wakati ya kwanza kumuona, hata na yeye ni mara ya kwanza kuniona. Nikawaona, tukaongea naye, nikamwambia ujumbe ambao wameniambia. Wale watu wakaniambia enda uwaone kama kwa kweli hao watu Mungu anasema wiko. Nikatafuta wiki moja, wiki mbili, nikapata hao watu. Kisha kuwaona huko, wakanitumia pesa. Pesa mingi kabisa. Hata hawa kupitisha kwa M-Pesa, walitumia kwa bank. Nikaenda nikatoa pesa kwa bank. Nikakuja, nilishikana mkono mimi na brother yangu, na yeye pia ni pastor, na madam huyu. Tukaenda nao mpaka kwa mama. Ama nafanya mambo marefu, nifupishe niache. Wenyewe wanakubaliana mimi niendelee ni wanani. Mbarikiwe sana. Alafu kufika huko tukapokeza mama na watoto hiyo vitu yote ambayo wametupa. Si kidogo, ni mingi kabisa. Ujue kama waliambiwa na Mungu huko Australia, na ni wengi waombezi kwa kanisa, wakasema huko kuna shida fulani, enda uangalie. Kufika huko kwa kuwakabidhi hizo vitu, kukakuwa kaibada kadogo. Mimi nikasimamia hiyo ibada, brother wangu akahubiri neno kidogo, alafu madam naye akashika neno kidogo kwa kuongea. Kwa kuongea, madam akasema, mimi niliona hao watoto, kisi mnawaona hao watoto ni wachache, ni watoto hivi wanafika 100. Sasa hapa wenyewe wanakuja ni kama 20, sijui kama ngapi, hawa ni wadogo. Tukakuta kuko watoto wamoja wachanga, wengine wanazaliwa saa hiyo, wengine ni wadogo, wengine ni kama hawa. Sasa baada ya kuona akaguswa na Mungu, akasema mimi sina ya kusaidia hao watoto, lakini kila siku kwa wiki, siku moja kwa wiki, mimi nitakuwa nakuja kulala kwa hiyo home nisaidie huyu mama wa watoto. Tulikuwa na watoto wachanga karibu hiyo wakati ilikuwa 8, hao watoto wa mwezi moja, wa wiki moja. Akaenda akajitolea. Kufika huko akakuwa naenda, na mimi nikamwambia juu Mungu amekugusa kwa hiyo, na mimi nitakuwa nakupatia hiyo siku moja kwa wiki pampers na transport uende waone. Mpigie madamu makofi, amefanya kazi kubwa. Hiyo kazi amefanya mimi siwezi iweza kwa kweli. Kila siku moja kwa wiki akaendelea kwenda pale. Kila siku ya wiki akaendelea kwenda kusaidia wale watoto. Hata tulikuwa tunawajua, ni Mungu tu ametuunganisha nao, na tukaona ni vizuri kufanya hiyo kazi. Juu Mungu ametuelekeza kwa hiyo. Juu mimi huku tuko wengi, lakini wale waombezi wananipigia ni nini juu ya nini? Ni kwa kusudi ya Mungu. Madam akaendelea. Siku moja nikifanya haraka, madam akakuja nyumbani. Juu alikuwa anatoka huko Donholm asubuhi asubuhi saa 2, saa 1 yuko home. Na analala, juu alilala usiku anashika watoto. Sasa akaamuka karibu saa 4. Mimi nafanya kazi nyumbani, ndio kwenye nakuwa na ofisi kangu. Akaamuka akagonga akaingia, akaniambia, mzee, mimi sina amani, mimi naota ndoto. Na hizo ndoto Mungu.
Alikuwa hajaitwa jina, huyo mtoto yuko na shida. Hakukuwa na jina na alimuita jina yake, na yeye anaitwa Kanya Dorcas. Sasa akamwonyesha na huyu mwingine. Iko wapi? Iko wapi? Yeah, okay. Iko naye pale. Okay. Huyo kijana. Au vijana, huyu kijana na huyu msichana akawaleta nyumbani. Hiyo wakati tukakaa nao, chakula tulikula tulichangia nao, na hawakuwa na majina, ni watoto tu, maushuhuda yao mama atawaambia, mimi hiyo sijui. Sasa akakuwa tukakaa nao mpaka hivi. Sasa nawaambia hivi, sitaki kuambia hivyo ili na mimi mnisaidie. Hapana, mimi si wa kusaidiwa. Mimi nilisaidia, sitaki tena wengine mtu na mimi anisaidie ili niwasaidie. Hapana, mimi nitasaidia hawa kisi Mungu ataniwezesha mpaka mimi nijue kama watoto nawafikisha kiwango gani. Sasa naomba hivi kwa kumalizia, Wakristo wapenzi, mimi najua kwa kweli Wakristo wa hii kanisa mna upendo sana sana. Watu ambao si mimi nafanya nao ni wazee hawa wote wako hapa, tunafanya nao vizuri. Hata nilishawaiga hapo upendo mzuri sana, mnapendana na ninajua hivyo. Hata Wakristo wote jinsi mnafanya kazi ya Mungu, jinsi mnajitolea, mimi najua hivyo. Sasa nawaambia hivi, kwa leo tumepata baraka ya kupokea watoto hawa. Ni vizuri kile Mungu ambacho ataweka kwa roho yako ufanye juu ya hawa watoto. Historia yao na jinsi yao mjue tu ni hivi. Sitaongea maneno marefu na tuko na hawa watoto. Ni hivi jinsi mnawaona. Jinsi Mungu atagusa kwa roho yako ufanye hivyo. Ingine neno ya mwisho yenyewe nitaongea, mjue hivi, kama mimi nafanya hii kazi ya kusaidia hawa, si kusema nilipwe, na hakuna mwenye anaweza nilipa. Mimi nategemea siku moja Mungu atanilipa. Wakati nikitoka kwa hii mwili yangu, sitakufa, tayari na niko mzee, siku kidogo tu nikienda, Mungu atanikumbukia kwa hii. Hata nyinyi mtakumbuka kisi ndiyo maneno mtaongea juu nilisaidia yatima. Hata na wewe ni hivyo. Hawataongea nyumba niko nayo, hawataongea magari, itakuwa ilishawekwa kwa mfuko wa watoto yangu. Hata pesa wataweka, lakini hii kazi ambayo mtu anafanya angali hai, hiyo ndiyo Mungu anamkumbukia hapo. Hiyo mnasikia vizuri? Mbarikiwe sana. Hata tufanye hivi, acha mama aongee kidogo. Kabla ya mama kuongea juu ya watoto kuchoka, juu mama ataongea kidogo tu, dakika 2-3, najua hivyo. Acha watoto acha tusikie Pastor Joro uko wapi? Okay, kuja hapa mbele kidogo. Simama hapa. Mpatie microphone. Aongee kidogo, alafu waimbe wimbo mmoja, alafu watoto waketi, mama aongee na kidogo na tumalize. Karibu.
Hallelujah. Praise God. Praise God again. My name is Lady Joshua Njoroge. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninaposimama mbele yenu, nafurahi sana kuwa mahali hapa na nafurahi upendo wenu juu ya maisha yetu. Siku ya leo nimekuja kuwashukuru, kushukuru Bishop na Mama Bishop na kila mmoja kwa kutuonesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru kila mmoja kwa kile ambacho ameweza kufanya. Tumeweza kuona kwamba hatuko peke yetu. Praise God. Kuna watu nje who cares for us. Hallelujah. Na let me tell you, God will bless everyone. Hallelujah. Nataka tu kuambia kitu moja kuhusu mama yangu hapa. This mother of mine amepass through a lot. Praise God. Huyu mama vile unamwona hapa ametusiwa juu yetu.
Ameambiwa vile tutatolewa kwa hiyo nyumba yenye tunaishi, twende tukae kwa slums, jua tutapata msaada. Praise God. Huyu mama ametusiwa, mbona hata sijui niseme nini, haleluya. But kwa kila njia huwa anasimama na sisi, anatuambia hata kama natusiwa ni kazi ya Mungu nafanya. Haleluya. Na namshukuru tena cause kuna kitu ambacho huwa anatufunza na huwa anatufunza neno la Mungu. Praise God. Every day in our life, mama, tunakuwa na service saa 1. Namshukuru sana cause hiyo service imeweza kunijenga hata time nimekuwa shule, imeweza kunisaidia juu sijakuwa nini, nilisomea Bungoma County, my primary education, praise God. Na namshukuru sana kwa sababu ameweza kusimama na mimi na ameweza kusimama na sisi wote, haleluya. Na huwa namwambia kila siku usiwahi tingizwa na majaribu, juu huwa namwambia hivi, God amekuweka kwa hiyo ni role play juu anajua wewe ni best actor, that's why amekuweka hapo. Haleluya. Kaweze kubarikiwa. Nafurahi sana kuwa na nyinyi.
Asante sana Pastor Njoroge. Karibu watoto wapatie microphone waimbe wimbo kidogo yao. Dakika kidogo. Mwimbe, mwimbe.
Acha tuombe wamama wawili wachukue kwa watoto. Kuja hapa juu kidogo. Okay. Okay. Naomba tafadhali wale watoto wadogo warudi. Wadogo sana warudi. Ushers. Wale watoto wadogo warudi, wale wakubwa ndio warudi. Wale watoto wadogo sana wakuje. Wakuje hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rose Mboke. Nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu kwa kunichagua kunifanya kuwa mama ya wengi. Utotoni mwangu nilikuwa naitwa jina mtoto mkosa baba na mama amemuona wapi? Lakini Mungu alibadilisha hilo jina, siku hizi mimi ni mama ya wengi. Ninamshukuru. Nashukuru sana Bishop, nashukuru sana viongozi wote kwa kutukaribisha siku ya leo. Hapa nilipo, Mungu alianzisha hii huduma nikiwa na miaka 9, nikiwa darasa la 3. Nilikuwa naenda shuleni napata walimu wamefukuza watoto yatima, wananingoja kwa geti, wananiambia Rosie, tumeambiwa tusisome, hatuna uniform, hatuna vitabu, hatuna kila kitu. Ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa nachukua vitu vyangu nawapatia wengine, nawaambia twende staff room, nawaita walimu. Nikiwapata wengine wako darasani, nasema nataka kuitia walimu wote nizungumze nao. Walimu walipokuwa wanakuja walikuwa wananiambia, Rosie, unataka tena kuanza kutupreachia? We mtoto, nenda usome. Nawaambia hapana, kuna jambo nataka niwazungumzie. Nilikuwa nawauliza, hao watoto mnapowaambia wasiingie kusoma, nyinyi ndio wazazi wetu. Mbona mwingine asikuje na bagi ya shule, mwingine akuje na kalamu, mwingine akuje na vitabu? Wananiambia, Rosie, tutakuchapa. Tangia lini mtoto akahudumia watoto wengine? Nenda darasani usome. Nilikuwa naingia darasani, moyo wangu nasikia unaumia. Ninalia sana, inanibidi ninatoroka. Kuna mikahawa ambayo ilikuwa hapo karibu na shule, nilikuwa naenda nawauliza, niwaoshee vyombo mnunulie vitu vya shule ama niweze kusomba maji. Wengine walikuwa wanakubali, ninafanya hivyo na ninapata vitu vya watoto naweza kuwapelekea. So iliendelea hivyo, community ikaanza kunijua, wakawa wanakuja wanaambia watu wa hoteli, hapana, huyu mtoto akija kuosha vyombo msikubali, tumemletea vitu vya shule. Mpaka leo hii niko 37 years nimemuona Mungu. Nitapenda kufupisha kidogo hao watoto
Gideon, leta Gideon.
kama huyu Wasera. Wasera alikuja na siku moja, watoto tunaletewa na serikali. Huyu mtoto anaitwa Wasera aliokotwa hapa Kayole Matopeni. By the way, Kayole Matopeni tuko na watoto 12 wa kutoka Kayole Matopeni. Alafu kuna huyu anaitwa Joyce. Joyce alitoka Gikomba. Tunamshukuru Mungu.
Okay. Alikuwa anataka kutoa ushuhuda kidogo, na ndio maana tumesema si vizuri wale watoto wakubwa wasikie. Si vizuri wasikie hiyo mambo yote. Ndio maana watoto wameenda huko. Nadhani hata wao wadogo nasema kwa kifupi.
Nao wanaelewa. Haya, kuna huyu mtoto hapa anaitwa Kayaya.
Polisi wakiniita,
Huyu ni mtoto wako, huyu ndio wako sasa.
kuna pipa ambayo chokora walikuwa wanaosha uso, akaniambia Rosie, kuja uone ni nini kiko ndani. Kuangalia nikapata ni mguu ya mtoto, nikatoa. Huyu mtoto alitoka, alikuwa mdogo sana. Vile mnavyopasua mayai, nafikiri mnaona vile inaanza kuharibika vile huwa. Huyu mtoto alivyokuwa hivyo, nilimweka kwenye kifua changu sababu anasema hii joto ya mama ni kama incubator. Nikakimbia Mama Lucy, nikawaambia waniwekee mtoto kwa incubator. Daktari wakaitana wakaniambia, mama, umelea yatima mpaka umechanganyikiwa. Huyu ni mtoto ama hii ni panya? Nikamwambia huyu ni mtoto. Wakaniambia uko na 300,000 ya kuwekewa kwa incubator. Nikamwambia sina, but mimi huwa ninaomba watu wananisaidia. Wakaniambia raundi hii uko na mchezo, rudi na panya yako. Na mimi nikiwa kwa njia nikaambia Mungu, huyu mtoto nitamlelea kwa duvet, na tumemlelea kwa duvet na Mungu amesaidia na muona anaendelea vizuri.
Gideon, ndio kijana
Hao wenye wanajua kuzungumza sana, sitazungumza wakiwa hapa.
ndio.
Sasa Gideon alipatikana ndani ya pepa bag kwenye uchafu. Nafikiri mnamuona kuna alama ako nayo hapa kwa juu. Huwa tunasema sijui ni mfupa ilimkata ama ni nini. So Gideon kwa kweli tumetoka mbali na yeye, Mungu amemsaidia. Daktari walinihakikishia huyu mtoto kwa sababu mfupa wake wa mgongo ulikuwa umechomoka, hataweza kukaa wala kutembea, lakini Mungu amemsaidia. Gideon anatembea na anaendelea vizuri.
Pia yeye mtoto wangu aliwahi kufanya miezi 3 kwangu kwa nyumba, nikimulisha, nikimpa kila kitu, nikimfanyia vizuri, na hata akasikia hata kutembea anaanza. Hakuwa anatembea, simama, hata kusimama mnaona anasimama. Mungu
Haya, tuna mtoto mwingine anaitwa Israel, ndio huyo hapa, miezi 3. Kuna siku tulikuwa tuna watch TV, tukawa tunasumbuliwa na mbwa kwenye geti. Ninapiga kelele, ninapiga kelele, nikaambia boys, tokeni nyinyi ndio wa security, hebu mkuja na geti kubwa kubwa.
simama, simama.
Wakakuja, tukaenda ndio tupige mbwa.
Ndio huyo
Mbwa ikawa inabweka inatuonyesha hiyo gunia. Kuangalia ndani, kumbe mtoto alikuwa, tukampea jina Israel.
Israeli.
Sasa pia leo nimekuja na zawadi ya baba, tuko na Bishop David Njenga na mama.
Ndio huyo, hata mama kuja amchukue.
Huyu mtoto nilikuwa nimeambiwa nitakuja leo, so nikawa naambia Mungu, nitapelekea nini baba na mama zawadi, wamesimama na sisi sana. Mungu akaniambia atanipatia zawadi. Sasa siku zikawa zinaendelea, nikaambia watoto hapana, hebu tumtengenezee baba saa, ile saa ya ukuta, na sisi tumpelekee kama zawadi. Mungu akaniambia hiyo sio zawadi utapeleka, nitakupatia. Siku zinaendelea, ni zawadi gani? Huyu mtoto Jumatano polisi wakanipigia simu, Rosie, uko nyumbani? Nikamwambia ndio.
Patia bishop.
Wakaniambia tunakuja. Ilikuwa saa 8. Mungu akaniambia hiyo ndio zawadi utakayompelekea Bishop. Na nilipewa maneno mawili, huenda naweza akamwadapti ama akamlelea akiwa nyumbani pale kwa Mungu.
Hata hivyo anaendelea kuwalea. Mimi najua hawa watoto Bishop anaendelea kuwasaidia, hata anawasaidia kabisa. Hiyo ni ukweli.
Sasa Chakuo ni yenu mama,
Okay.
nashukuru sana,
Hiyo ni zawadi, alafu na wamemuita jina. Juu watoto hawana majina, ni kuwaita tu majina. Na juu hii wakati watoto walikuwa wanataka kuja hapa, kutayarisha kuja, ndio ameonekana amekuja. Sasa wakamuita jina ya David Njenga. Hata naye Mungu atamtayarisha awe bishop. Mungu atamtayarisha awe bishop. Endelea mama.
asanteni. Nafikiri nitakuwa nakutembea, nitaelezea ushuhuda wangu Mungu nikija.
Asante sana. Acha tutayarishe, tuambie pastor apite mbele. Pastor apite mbele, tunataka kumaliza. Hiyo ndiyo ushuhuda ambayo tumetayarisha, na hiyo ni ushuhuda kidogo tu. Tuliona ameanza, wakati ameanza hii huduma na kuendelea, iko na ushuhuda mwingi sana juu ya watoto. Iko karibu miaka ngapi iko pale, iko mingi sana. Sasa yeye akipata wakati atakuja kutoa hiyo ushuhuda. Sasa wakati huu pastor akikuja, tunataka kufanya kazi ya Mungu juu ya hawa watoto. Kwa kweli si lazima ujisacrifice, sijui kitu chochote, pesa, kitu chochote, chakula, nguo, nini. Hata nadhani mumesikia gisi nyumba yenyewe wanakaa pale Donholm wanalipa na ni pesa mingi. Sasa kitu chochote chenye Mungu ataweka kwa roho yako ya kufanya, ufanye na Mungu atakubariki na mbarikiwe sana.
Amen.
Asante sana.
Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Hakika ni kazi ya ajabu, kazi kubwa ambayo dada yetu anaifanya, na ni kazi ya Mungu. Sio kwamba sisi tumefanya hima kwamba tunalea watoto wetu ama tuko na wazazi, lakini ni kwa neema. Na kwa hivyo nafasi hii ni ya kuleta vipawa vyetu. Vipawa vyote ambavyo vitatolewa siku ya leo zinaelekea katika that children home. Na katika kitabu cha Luke 3 verse 11, Luka Mtakatifu 3 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba John answered them and told them that whoever has two shirts should share with the one who has none, and anyone who has food should do the same. Kwamba yule ambaye ana shati mbili ashiriki na mwingine ambaye hana, yule ambaye ana chakula ashiriki na mwingine ambaye hana. Tumeona watoto hawa ambao huyo dada yetu wanafanya kazi huko, na kwa hivyo siku ya leo sisi kama kanisa la Full Gospel Kayole tunataka kusimama. Dada huyo amekuwa na hao watoto kwa muda, na sisi tu Mungu amesaidia kupitia askofu wetu ya kwamba tumepata nafasi ya kushiriki katika baraka hizo. Kwa hivyo hisi ya kwamba hutaachwa nyuma, lakini utakuwa mstari wa mbele kuleta kipawa chako. Hata watoto wetu teenagers wale wako na vipawa, ni vizuri kuleta vipawa hizo mbele za Mungu ili tuweze kushiriki na kushikana na dada wetu katika kazi hiyo ambayo anaifanya, kazi gumu, kazi ya Mungu. We want to support her kulingana na jinsi tumeongozwa na askofu wetu. Kwa hivyo naomba praise and worship atupe namba, tutaleta hapa mbele vipawa vyetu katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo tayarisha kipawa chako ili tuweze kuleta hapa mbele katika jina la Yesu. Praise and worship ninawaalika hapa mbele. Bwana. Kwa hivyo wakitupea namba, we bring our gifts katika jina la Yesu, alafu tutaomba maombi ya mwisho. Tusimame tu, give us a number as they bring their gift. Unaweza kuwa unaleta pesa, unaweza kuwa unaleta unga, unaweza kuwa unaleta nguo, yote imeruhusiwa kuletwa hapa mbele katika jina la Yesu. Kuleta vipawa.
Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo, upendo wa Yesu.
Baby ndio ile anataka kutuma atume. Ndio kuandika piga kuandika hash Christmas gift. Hash Christmas gift. Ukituma utaandika hash Christmas gift ndio uweze kujua. Hakikisha hujaachwa nyuma katika baraka hizi, usiachwe nyuma.
Okay, chini number 922 17 95. 922 17 95. 922 17 95. Hiyo ni chini. Na wenye wanaweza taka namba yangu ni 0722 0722 139 641. 0722 139 641. Naweza kuwa mteja, niko na nyingine 0725 66 7 322. 0725 66 7 322. Mbarikiwe sana, na nimesahau kuambia, nimenyonyesha watoto saa hizi ni 20 na huyu mdogo. Wamama, fanyeni kazi.
Amen. Bwana akubariki sana. Amepeana namba yake. Kwa hivyo ukiwa na mzigo wa kusimama na watoto hawa, unaweza ongea na yeye na itakuwa jambo la baraka. Ukiwa una mzigo, uwezo wa kusimama na hawa watoto, ufanyike baraka, itakuwa jambo la ajabu. Namkaribisha Pastor Amos atufungie kwa maombi. Bwana awabariki sana. Na before I go, we wish you happy Merry Christmas. Salimia aliye karibu naye as you wish Merry Christmas. Merry